Maneno ambayo huyasema baadhi ya wahuni wa Kiwahabi ambao mbele ya mawahabi huhesabika ni mashekhe. Maneno yenyewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia pamoja na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, haya ni majawabu yenye nguvu yenye kuvunja mgongo wa Wahabi mkufurishaji mwenye mdomo mchafu wa kutukana watu, Bwana Haji Upepo, hadana Allahu wa iyyahu ila alhaqi. Na hii ni kutokana na maneno yake machafu yanayotoka kwenye mdomo wake mchafu dhidi ya mashekhe zetu walezi Al-Sheikh Abul Fadli Qasim Mafuta na Al-Sheikh Abdallah Al-Humaid hafidhahum Allahu ta'ala wa ra'ahuma, kutokana na maneno ya Al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a kuhusiana na masufi. Mashekhe zetu hawa Allah awahifadhi na awachunge na atunufaishe kwa elimu zao. Walizungumza wakayanukuu maneno ya Al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala ambayo hakuna shaka yoyote juu ya kuthibiti kutoka kwake kwamba Al-Imamu Shafi'i rahimahullah katika maneno hayo amewasema vibaya masufi, ameusema vibaya usufi, wakayasoma maneno hayo, na ni kweli wala hakuna shaka kabisa kwamba hayo ni maneno ya Al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala ambayo ameyataja Al-Imamu Al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala kwa sanadi kamili, na ni maneno ambayo hayana shaka juu ya usahihi wake kutoka kwa Al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Nayo si mengineyo isipokuwa ni yale maneno ambayo Imamu Shafi'i anasema, lau anna rajulan tasawwafa min awwali nahari lam yati alayhi adh-dhuhru illa wajadtahu ahmaqa, lau kama mtu ataingia kwenye usufi asubuhi, basi haitofika dhuhuri isipokuwa utamkuta ashakuwa mpumbavu. Haya ni maneno ambayo yamethibiti na yamenukuliwa, yametajwa na Al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala kwa sanadi kwenye kitabu chake Manaqibu Shafi'i. Sasa akajitokeza huyu Wahabi mkubwa mwenye mdomo mchafu wa kutukana watu kama kawaida yake, akaanza kuwatukana na kuwatia dosari mashekhe zetu, tena anawataja kwa lugha chafu kabisa, na hili hatushangai kwa sababu ni mtu mwenye kinywa kichafu ambacho kimejaa matusi ya kutukana watu, na hivi ndivyo walivyo ahli al-batil, watu wa bid'a. Wakishindwa hoja basi hukimbilia kwenye matusi na kuwatukana watu. Kwa hii ndio kawaida yao. Tunazidi kubainikiwa kwamba ni urongo yale maneno aliyoyasema kwamba eti mawahabi ndio wana kawaida ya kuwatukana watu. Hilo jambo si kweli, bali kila siku mambo yanadhihirika kwamba hawa ndio wenye midomo michafu ya kuwatukana watu. Allah awaongoze. Kwa hiyo huyu kijana mwenye mdomo mchafu huyu akajitokeza Akaanza kuwashambulia mashekhe zetu na kuwatukana na kudai kwamba si kweli Al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala hajawasema vibaya masufi, na akadai kwamba wahuni wa kiwahabi ndio wanaodai kwamba Imamu Shafi'i kwa mujibu wa maneno yake yale amewasema vibaya masufi. Huyu kijana akasema hivi, maneno ambayo huyasema baadhi ya wahuni wa kiwahabi ambao mbele ya mawahabi huhesabika ni mashehe.
Maneno ambayo huyasema baadhi ya wahuni wa kiwahabi ambao mbele ya mawahabi huhesabika ni mashehe. Maneno yenyewe.
Na akasema tena ni kana kwamba mawahabi wanatuambia kuwa Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala aliwasema vibaya masufi.
Ni kama kwamba mawahabi wanataka kutuambia au wanatuambia kuwa Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala aliwasema vibaya masufi.
Na akasema tena huyu kijana mwenye mdomo mchafu huyu mkufurishaji wahabi mkubwa wa Haji Upepo, maneno haya nishawahi kumsikia shekhe wa kiwahabi mushrik Kasim Mafuta, lakini pia nishawahi kumsikia anazungumza maneno kama haya Abdallah Humeidi, jahili mmoja wa huko Kenya.
Maneno haya nilishawahi kumsikia akiyazungumza shekhe wa kiwahabi mushrik Kasim Mafuta.
Lau kama mtu atakuwa sufi mwanzoni mwa mchana, akaingia katika usufi mwanzoni mwa mchana, haitamfikia dhuhuri isipokuwa utamkuta ni mpumbavu. Hawezi kuwa sawa sawa. Kosa langu itakuwa tarjama basi, lakini maneno yapo ndani ya kitabu Manaqibu Shafi'i cha al-Imamu al-Baihaqi. Sasa utasema mashehe wote hao wapumbavu. Si mimi nimefanya tarjama ya maneno ya al-Imamu.
Lakini pia nilishawahi kumsikia anazungumza maneno kama haya Abdallah Humeid, jahili mmoja wa huko Kenya wa kiwahabi.
Ama ukiniambia msufi, watu wa tariqa, mimi nitakwambia maneno ya Imam Shafi'i, ma raaitu sufiyan aqilan qattu, sijamuona msufi mwenye akili hata siku moja.
Angalieni namna huyu kijana mwenye mdomo mchafu anavyowatukana mashehe zetu kwa sababu ya ujahili na ujinga wake aliyokuwa nao. Kwa nini anawatukana? Anawatukana kwa kuegemea kwenye maneno au kwenye comment ambayo aliitaja al-Imamu al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala baada ya kuyataja maneno ya Imamu Shafi'i, Allah amrehemu, kisha akaweka komenti yake pale ambayo ni maneno yake yeye Baihaqi, sio maneno ya Imamu Shafi'i. Kumtakuja kuona namna gani ilivyokuwa huyu kijana kumbe ni mjinga jahil murakkab ambaye hajui hata misingi ya kielimu. Subhanallah, kumbe ni mjinga kiasi hiki. Mimi nilidhani kwamba labda ni kijana ambaye kidogo anafahamu fahamu kidogo, lakini kumbe ni mpumbavu, ni mjinga kiasi hiki. Na hilo mtakuja kuliona biidhnillahi alkarim. Sasa kwanza kabisa ni kweli Al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala hajawasema vibaya masufi kupitia maneno yake hayo, Hajawasema vibaya masufi. Hebu tuyasikilize maneno yake kabla ya maneno ya Imamu al-Baihaqi. Hayo maneno ya Imamu al-Baihaqi ambayo ameyataja baada ya kutaja maneno ya Imamu Shafi'i, hayo ni maneno ya Baihaqi na ni maoni yake yeye, sio maneno ya Imamu Shafi'i rahimahullah. Imamu Shafi'i anasema, lau anna rajulan tasawwafa min awwali nahari, lau kama mtu ataingia kwenye usufi Mwanzoni mwa mchana, lam yati alaihi dhuhuru, haitomfikia dhuhuri, illa wajadtahu ahmaqa, isipokuwa utamkuta mtu huyo ni mpumbavu. Haya ndiyo maneno ya Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, na wala hakuna mahala popote ambapo Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala amefanya kaidi, ameyafunga maneno yake, si ndani ya maneno haya wala si nje ya maneno haya, hakuna. Kama yapo maneno mengine ya Imamu Shafi'i ambayo yamekuja kufunga maneno haya, wewe mjinga jahil murakkab, mkufurishaji mkubwa wewe, utakuja utuoneshe yako wapi hayo maneno, yako mahala gani? Kwamba labda kuna maneno ambayo Imamu Shafi'i alikuja akasema kwamba nakusudia hivi, au kuna maneno mengine alikuja akasema kwamba masufi na wakusudia ni fulani, ni masufi kadhaa. Uje utuoneshe ni mahala gani yanapatikana hayo maneno, hakuna. Kwa hiyo ndani ya maneno haya ni wazi kabisa kwamba Imamu Shafi'i rahimahullah anawasema vibaya masufi. Sasa wanapokuja mashekhe zetu kuyasoma haya maneno wakibainisha kwamba Imamu Shafi'i amewasema vibaya masufi, unakujaje kusema kwamba ni wahuni wa Kiwahabi? Unakujaje kusema kwamba ni wahuni wa Kiwahabi? Sasa ukitaka kujua kwamba Imamu Shafi'i amewasema vibaya masufi na wala hakufanya kaidi wala hakuvua kwamba isipokuwa masufi kadhaa, hakuna mahala popote amesema Imamu Shafi'i kwamba jamani nakusudia hivi, hakuna. Amezungumza maneno ijmalan itlaqan, kwa kuachilia na kukusanya moja kwa moja, kausema usufi moja kwa moja bila ya istithna, bila kuvua, na kawasema masufi bila istithna. Sasa tutakuja tukuulize swali huko mbele, ni kanuni gani katika vitabu vya ilmu al-usul, ilmu usul al-fiqhi, kuhusiana na dalalatul alfadh, ni kanuni gani ambayo inayoeleza au inayomruhusu mtu kuja kufanya qaid maneno yaliyoachiliwa au maneno yaliyokusanya ya mwanachuoni bila ya dalili, mpaka uje uyafanye maneno ya Imamu al-Baihaqi kwamba ndiyo hoja, kana kwamba maneno ya Imamu al-Baihaqi ndiyo maneno ya Imamu Shafi'i, hali ya kuwa sio kweli. Al-Imamu Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala, msikilize Imamu Ibn al-Jawzi kwenye kitabu chake Talbisu Iblis ukurasa wa 149 anasema rahimahullah, fatasawufu madhhabun ma'rufun yazidu ala az-zuhdi wa yadullu ala al-farqi bainahuma anna az-zuhda lam yadhummahu ahadun wa qad dhammu at-tasawufa ala ma sayati dhikruhu. Anasema usufi ni madhehebu yenye kujulikana. Hapa Imamu Ibn al-Jauzi anaonesha kwamba si kweli kwamba usufi ni uzuhudi, si kweli. Uzuhudi ni kitu kingine mbali na usufi ni kitu kingine mbali, kitu ambacho nyinyi masufi mnataka kujalia kwamba eti usufi ndio uzuhudi na uzuhudi ndio usufi. Ibn al-Jauzi rahimahullahu ta'ala anasema si kweli. Kwa hiyo anasema usufi ni madhehebu maarufu, yazidu ala zuhudi, usufi unazidi unazidi uzuhudi, kwa maana ni kinyume na uzuhudi. Wayadullu ala alfarqi bainahuma, na kinachojulisha tofauti baina ya haya mawili, baina ya uzuhudi na usufi, anna zuhuda lam yadhummahu ahadun, hakika uzuhudi hakuna aliyeusema vibaya katika wanazuoni. Uzuhudi hajausema vibaya yoyote katika maulama. Waqad dhammu tasawufa, lakini kwa hakika maulama wengi wameusema vibaya usufi.
Wamewasema vibaya masufi, ala ma sayati dhikruhu, kama utakavyokuja utaji wa hilo. Tutataja hilo na kubainisha kwamba maulamaa wameusema vibaya usufi na wamesema vibaya masufi. Na al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala mbele akaja kutaja aqwal za ahli ilmi ambazo zinaonyesha kwamba wameusema vibaya usufi, akathibitisha kwamba maulamaa wamewasema vibaya masufi na kusema vibaya usufi. Miongoni mwa hao maulama aliyowataja Ibn al-Jawzi ni al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, na akayataja maneno haya haya, lau anna rajulan tasawwafa min awwali an-nahar, lau kama mtu ataingia kwenye usufi mwanzoni mwa mchana, lam yati alayhi dhuhru illa wajadtahu ahmaqa, haitomfikia dhuhuri isipokuwa utamkuta mtu huyo ashakuwa mpumbavu. Akayataja maneno haya akionyesha wazi kwamba Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala amewasema vibaya masufi na amewasema vibaya usufi. Je, Imamu Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala naye ni muhuni wa Kiwahabi? Ewe kijana mwenye mdomo mchafu, mpumbavu, mwenye kutukana watu, subhanallah. Kwa hiyo usikurupuke kuwatukana watu, lakini hilo hatushangai, ni kwa sababu ya mdomo mchafu uliokuwa nao, mdomo uliojaa matusi ya kutukana watu. Hamna hoja nyinyi, hoja yenu ni midomo michafu mliokuwa nayo ya kuwatukana watu basi, lakini kuthibitisha mambo kwa hoja hamna jambo hilo. Kwa hiyo Imamu Shafi'i hakuna shaka kwamba amewasema vibaya masufi, hakuna shaka juu ya hilo. Ama kuhusiana na taaliq ya al-Imamu al-Baihaqi ambayo kwamba wewe unadai kwamba eti inaonyesha kwamba Imamu Shafi'i hakuwasema vibaya masufi, hebu njoo utuambie, je, hilo neno qultu halafu al-Baihaqi kataja maneno pale kwamba uliosema vibaya si ni kadha, hayo ni maneno ya Imamu Shafi'i? Njoo utuambie. Au Imamu al-Baihaqi ni Imamu Shafi'i? Jawabu hapana. Kama siyo maneno ya Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, je, wanawazuoni wa usul al-fiqhi katika masala ya taqyid al-mutlaq, sawa, au takhsisu al-umum, wanasema nini? Kanuni zinasemaje kuhusiana na maneno ya ima maneno ya Allah au maneno ya Mtume au maneno ya mwanazuoni yanapokuja katika hali ya itlaq, katika hali ya kuachiliwa bila ya kufungwa, yanapokuja katika hali ya umum, katika hali ya kukusanya bila ya kuhusishwa, kanuni zinasemaje? Je, anaruhusi, yafaa kwa mtu kuja kuyafunga maneno ima ya Allah au ya Mtume au ya mwanachuoni, kuyafunga maneno ambayo hayakufungwa, yafaa kuyafunga bila ya dalili? Nakusudia kwamba Imamu al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala alipokuja kuyafunga maneno ya Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala kwamba hapa pamekusudiwa masufi kadhaa, Imamu Shafi sio hivi, hayo maneno hayo ameyafunga kwa dalili gani? Kwa hiyo unatakiwa wewe sasa utafute ni mahala gani tuletee maneno ya Imamu Shafi'i ambayo yatakuwa ndiyo dalili aliyoitumia Imamu al-Baihaqi kuyafunga maneno ya Imamu Shafi'i. Maana maneno ya Imamu Shafi'i hayajafungwa, amesema moja kwa moja usufi vibaya na kuwasema vibaya masufi, hajafunga maneno. Sasa Imamu al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala ametumia dalili gani kuyafunga maneno ya Imamu Shafi'i ambayo hayajafungwa? Wapi? Kwa hiyo unatakiwa uwe atafute maneno mengine ya Imamu Shafi'i, mahala gani Imamu Shafi'i aliposema kwamba jamani, mimi nimekusudia hivi, au lau kama Mtu ataingia kwenye usufi mwanzoni mwa mchana, haitofika dhuhuri isipokuwa atakuwa ashakuwa mpumbavu mtu huyo, eh? Isipokuwa hiyo, isipokuwa imepatikana wapi? Kwenye maneno ya Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Hata kuongea kijingajinga, kumbe wewe ni mtu jahil, hujui hata kanuni za kielimu bwana. Kwa hiyo bila shaka yoyote al-Imamu Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala amewasema vibaya masufi, kawasema vibaya moja kwa moja bila ya istithna, bila ya kuvua. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.